Mwandulami, labda una maoni gani ya kasi ya waganga tiba asili kurusha dawa mbalimbali kwamba hii ya corona, hii ya nini, lakini sasa hivi wakati wa corona ndio wameibuka wengi zaidi?
Mimi nilikuwa na shauri watu wawe na uelewa mzuri, kwa sababu hata serikali inahangaika na tiba hii, inasema bado tiba haijapatikana. Tumeona zimeonyeshwa dawa juzi, wanasema ziko kwenye utafiti, bado hawajaamini kama dawa zinaweza kutibu, na zile dawa nimezicheki mimi dawa zile ni za mitishamba. Sasa mtu unajitokeza we mtu unashughulika na tiba mbadala, unatengeneza tengeneza dawa zako nyumbani kwako, alafu unaanza kurusha kwenye mtandao kwamba mimi dawa hii inatibu corona. Ni kosa kubwa sana lile, kwa sababu kwanza unawaathiri kisaikolojia wa Tanzania. Watu wanakuwa na matatizo yamewabana masuala hayo, wanaanza kurupuka kuja kwako, unaanza kuwalisha vitu ambavyo havijachunguzwa, havijafanyiwa utafiti. Ni kosa kubwa sana. Wewe umeruhusiwa kutibu, tumeruhusiwa kutibu. Mheshimiwa Rais ameturuhusu kwamba jamani, miti shamba itumike kujifukiza, kuchemsha, kunywa, tushughulike na tiba hizi. Serikali imetupa leseni kwamba tuendeshe tiba mbadala kwa sababu imetuamini miaka mingi tumekuwa tunashughulika na tiba. Wameona hakuna watu wanatangazwa wanakufa kwa sababu ya miti shamba. Watu wanatibiwa, wanapona, huwezi kusikia wamepata matatizo, wamekunywa dawa zina sumu za miti shamba kwa watu wa tiba asilia, haijatokea hata mara moja. Ndio maana serikali imeamua kutupa leseni, na wale ambao wababaishaji wote wamewakanseli. Unaona? Lakini sasa tunapoanza kuingia sasa kutengeneza dawa, tunaonyesha kwenye mitandao kwamba hii inatibu corona. Sasa hapo nakuwa tumeingia kwenye biashara, maana tumeingia kwenye utapeli. Huo ndio utapeli wenyewe. Kwani kwa nashauri shughuli hiyo tusijiingize, tuanze kufanya masuala haya, tushughulike na tiba. Sailenza. Tujifukize, tutibu dawa za kunywa na nini, watu wagonjwa wenyewe watasema bwana hapa na dawa. Kwani uanze kujitangaza kama una dawa? Si watakufuata nyumbani kwako.
Mwandulami anasema kwamba wewe ulishapata pia kwenda kwa babu wa Loliondo kipindi hicho, wakati upo kwenye kasi ya ajabu. Labda ulienda kule kwa maana ya kuweza kutibiwa, ulienda kule kwa maana ya kufanya utafiti, ulienda kule kwa maana ipi?
Lile swala kwanza, mimi kama mtu ni mtafiti wa miaka mingi, alafu nimekuwa na mobu ya wagonjwa hapa na nahangaika sana kufuatilia dawa. Nitaka nikajifunze dawa gani mti wa aina moja ukawa unatibu magonjwa karibu 300, swala ambalo haliwezekani. Hata madawa ya hospitali kila dawa inatibu ugonjwa wake. Sasa ikatibu magonjwa 300, nikasema wacha niende mara moja nikajifunze na mti nikauchukue niufanyie research, uchunguzi kweli unatibu au tibu. Niliondoka hapa nikaenda pale nikashughulika mpaka nikampata kijana wake mmoja, tukaenda naye polini, kaenda kaonyesha, nikaona kweli miti wameibangua bangua mingi, lakini kulikuwa na umati wa watu. Mimi nilipofika pale tu kwanza nilikosa nguvu kabisa, kwa sababu nikuta watu wamefika pale wamejaa kwenye magari, wagonjwa wengine wanakanyagwa tu, wameacha dawa za kisukari, wameacha dawa za HIV, wamechoka, anamnywesha kombe na hana mpango naye kumwangalia kwamba anaendeleaje. Sasa ule ni uuaji. Mimi kama daktari anapofika mgonjwa lazima nimwangalie maendeleo yake. Sasa ananywesha mtu anaanguka hapo, yeye anaendelea kunywesha watu wengine. Sasa ile nichunguze nikaona hili ni kosa. Mimi nataka nikajifunze nione huyu mtaalamu mwenzetu anaposema ameshushiwa na Mungu, ameoteshwa, mimi nijua huu ni ukorofi tu, kwa sababu hata sisi watu wa tiba mbadala kuna watu wanajiita wao wana mizimu. Ule ni ukorofi mkubwa, na ndio maana serikali haijamkubali huyo anayesema yeye ameridhishwa utaalamu, amefundishwa na mtu anaitwa fulani, serikali imemkubali. Kwa hiyo mtu anasema ameoteshwa, ile ni kutaka kuwaathiri wananchi ili wamkubali zaidi. Sasa pale ule ni utapeli. Kwani ninashauri habari ya kurusha kwenye mitandao, kwa kweli tuachane na mambo haya.
Kwa hivi hawa wanaosema wameoteshwa kwamba si waganga wa tiba asili.
Wale wanasema ameoteshwa wale ni wakorofi tu. Wale ni wakorofi tu.
Kwa hivi
Haya ni maneno ya kweli. Mimi nimeshafanya utafiti sana. Mimi mzazi wangu alisema yeye ana masuala ya asili aliyoachiwa na babu, lakini nilichokipata mimi nilichokigundua ni kweli, nikagundua kwamba yule alikuwa amezifahamu dawa, na mimi mzee aliniachia dawa kama aina 10 hivi. Nilichojifunza kwamba hawa watu wanasema wana mizimu wana nini hawa, kwamba ni wakorofi. Nilianza mimi kuuliza nianza kuuliza kwa watu wanaozijua dawa. Huyu anajua dawa tumbo na mfuatilia, ananionyesha na mlipa hela. Huyu anajua dawa kansa, namfuatilia, ananipa, anakuja anafanya research, hii dawa imeferi na hiyo pembeni. Unaona bwana, mpaka nimefika na unavyoona madawa yale yamekuwa shehena sasa. Lakini nimefundishwa na watu tu kwamba kuna mtu anaoteshwa, hakuna.
Kwamba kuna mtu ana mizimu sio inamueleza hadithi ya kwangu tu. Hata masuala ya ramli zile mimi si support rais huyu aliyekuja sasa akasema biashara haitakiwi hiyo, na ni kweli mimi nimemsifu. Kwa sababu pale umekuwa unafanyika robo tatu uongo. Unaona bwana, mgonjwa atakuwa ajieleze, mimi naumwa tumbo, wewe unamuuliza linaumaje? Linawaka kama moto, unajua vidonda vya tumbo. Mimi tumbo linauma, linanyonga chini ya kitovu. Inatakiwa ajieleze mgonjwa. Akijieleza unajua kwamba hili linasababisha hili na hili na hili, dawa yake hii hapa. Lakini habari ya kuweka shilingi 2000 aanze kupima hapo, ile biashara ya zamani sana. Leo sasa hivi havitakiwi vitu vya namna hiyo.
Na katika maisha yako umeshawahi kufanya hiyo biashara ya ramli?
Miaka ya nyuma huko, lakini kaja nikaona hii biashara hii, alivyoingia rais huyu akasema biashara ramli haitakiwi. Na ndio nilijua kwamba ramli manake nini. Nilijua hapo. Kwa sababu na mzee alipoelezea nilionaga nashughulika, nasema napima. Na hili imeleta athari kubwa sana. Kwa sababu mtu mwingine mwenye akili ambazo sio nzuri anaweza kaanza kupiga ramli na akaanza kumlengesha mtu kwamba ndio anaelekea mtu fulani. Yeye anaenda kupigwa panga. Hey. Kumbe ndakuwa si tufanye matibabu tu.
Sasa hivi kwamba tumeanza kuona kwamba babu wa Loliondo ameanza kuibuka tena baada ya hii corona, kwamba ana dawa nyingine ya corona.
Ameanza tena hiyo. Mimi ndo nasikia kwako. Sasa kuna nani mtu anaweza akakubali kutapeliwa kwa mara ya pili na tapeli mkubwa alishajulikana kama ametapeli na ameua watu. Anataka aanze kutandika kwa mara ya pili. Mimi nashauri serikali imshughulikie mara moja bila kuchelewa. Maana kuna watu wengine wanaweza wasiwe wajanja wakaingia wakapigwa tena. Tumepoteza watu wengi sana. Maelfu ya watu wamepoteza maisha. Yule aliingizwa umeme, zitengenezwa barabara na nini bila kufanya research. Itakuwa yule bwana posema na dawa hii itakuwa pale pale. Dawa kwanza hata ingechukuliwa tu ikakabidhiwa kwa mgonjwa wa HIV. Anapiga siku ngapi bwana? Wiki nzima. Anapiga wiki nzima moja hapo, wiki moja tu. Halafu anakuja anapima kwenye HIV. Mistari miwili imepotea, sema kwamba huyu kweli sawa sawa. Sasa watu walikubali, walimkubali bwana, akaanza kunywesha tu watu, ni kunywesha watu wanaacha dawa, wakaanza kufa. Sasa kama ameibuka na kwenye corona, huyu ndio ashughulikiwe mara moja, isicheleweshwe.
Na labda uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuweza kutuma ndege kwenda Madagascar kuchukua dawa ambayo inasadikia na tibu corona, na dawa hiyo kwamba kuisubiri kwanza kuifanyia utafiti kabla ya kuanza kuwapa Tanzania wazungumzaji.
Mimi naona amefanya vizuri sana. Hilo amefanya vizuri. Maanake kama angesema tayari dawa zianze kuletwa, ndege nazo hapa. Aanze kubeba kule madawa na kuanza kuwanywesha wa Tanzania, watu wake wa Tanzania hapa. Ikitokea tatizo ikaonekana yeye amefanya uharibifu. Na ndio maana huyu bwana yuko vizuri. Kwanza hapokee ushauri kwa mtu, yeye mwenyewe huyu bwana inaonekana mwanasayansi mkubwa sana. Sana, sio kidogo. Ndio maana utakuta hakubali kupewa ushauri na mtu akaufanyia kazi. Umeona anasema watu wanasema wafunge Kariakoo humu wafunge, anajiuliza hao watu wanasema tufunge masoko wanakopatia chakula, hawana mashamba hapa. Imeonekana wana mapungufu. Akasema haiwezekani. Kwa sababu kwanza ugonjwa huu unataka mazoezi. Mazoezi ni kufanya kazi. Mtu ili awe nje asibaki ndani, asija wakalundamana ndani, lazima waende mashambani wakashughulike, watafute chakula. Hii ni tiba peke yake. Kwa hiyo mimi naona rais yuko vizuri sana. Na ndio maana utakuta nchi nyingi sasa zimeanza kumsupport kwamba mazungumzo yake ya kutozuia watu wasifanye shughuli wabaki ndani ni ya msingi sana. Kwamba watu waendelee na shughuli zao kama kawaida. Na atapangua moja, hata yale aliyesimamisha baadaye atapangua moja moja, mtaona baadaye tunaendelea na shughuli na ugonjwa unaendelea kushuka taratibu. Ugonjwa hauwezi kushuka haraka, utashuka taratibu. Utashuka taratibu kwa sababu ugonjwa ni mkubwa. Na huu ugonjwa mimi na imani unaweza ukapotea haraka zaidi kuliko HIV. HIV naona mdudu ile ni hatari zaidi, lakini huyu maana tukinywa maji ya moto tu au ukijifukiza tu unaona hali ina change. Ulikuwa unakohoa, una kichwa kinauma, kifua kinasumbua, ukijifukiza na madawa au ukapata madawa kifua ya kikohozi, utaona tayari imekwisha. Tofauti na HIV. Huu ugonjwa, mtazamo wa rais mimi naona uko vizuri. Huu ugonjwa utapotea sio muda mrefu. Ila tuendelee na shughuli zetu kama ninavyosema. Ila tahadhari tuwe nazo. Tahadhari lazima tuwe nazo. Milundamano ile tunakuwa mbalimbali, kunawa na nini, kila kitu fuata.
Na Dkt. Mwandulami, kwamba swala hili la kujifukiza wewe unaliamini kwa asilimia ngapi?
Mimi nafikiri asilimia karibu 80 au 90. Kwa sababu gani? Dawa hizi tumekuwa tunazitumia toka miaka mingi.
Unajua sisi watu wa tiba mbadala tuna siri kubwa sana. Haya ni maneno ya kweli. Miaka ya nyuma watu wamekuwa anaweza akawa anaumwa kifua, anakohoa sana, anakwenda kwa mtaalamu, anapika dawa hapo miti fulani aichemsha, halafu anamfunika na blanketi hapo, halafu mvuke ule anaupata. Atakavyoinuka yuko safi. Hii masuala ya kufukiza ya miaka mingi, lakini sasa kutokana na utapeli tapeli, sisi wa watu wa tiba asilia sehemu kubwa robo tatu ni matapeli. Haya ni maneno ya kweli. Lakini utapeli umeanza kuferi sasa hivi baada ya kuingia Mheshimiwa Magufuli. Utapeli ule unapotea wenyewe. Lakini huko nyuma umekuwa utapeli kwa mkubwa. Anasema ametoa mchanga, mara ametoa mifupa ya samaki. Ile mifupa sio kweli, inaweza kutoka kwa binadamu. Ila kinachotibu mvuke ule wa miti ile ndio unatibu. Lakini vile vitu vingine vyote sio. Haikuwepo, haikuwa sio. Ilikuwa sio yenyewe ile. Ule ulikuwa upuuzi ndani ya tiba. Saa hizi maswala yale hayapo, huwezi kusikia mtu sio ametoa mifupa, ametoa punje za mahindi. Haipo ile. Saa hizi mgonjwa anaumwa, anapewa dawa, anainuka. Na saa hizi mtu tukimpa dawa vijiko vitatu tu, kesho yuko safi, anakubali. Wakati wa nyuma ilikuwa wagonjwa hakubali kwa sababu alishakuwa ameathirika kisaikolojia. Lazima utafute kuku umale mbuzi, litafutwe likisha limefungwa lifurushi miti zaidi ya 80, lichemshwe hapo, upige na maneno, ndio anakubali, anasema huyu mtaalamu. Unaona bwana? Lakini sio leo. Leo hapana, leo watu wameelewa vizuri kwamba kishapewa dawa anasema bwana hiki ni nusu kijiko asubuhi na jioni, anakubali.
Na labda nyinyi waganga sasa wa tiba asilia, baadhi ya waganga wa tiba asilia, mmeshiriki vipi kuweza kuliteketeza taifa kuingia kwenye mauaji, kuingia kwenye visa vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na baadhi ya hao ambao wanasema ni matapeli?
Yaani mfano mimi lile swala la kubloku wale watu waliokuwa na uwawa albino, mimi ni namba moja. Inawezekana Tanzania nimo. Kwa Tanzania hii nafikiri mimi inawezekana katika waganga, inawezekana mimi serikali nielewa vizuri kwa sababu iliwekea sherehe Iringa. Wakati ule na uwawa albino, kuna watu walitoka Mbeya, mkoa mkuu wilaya ya Mbarali, walikwenda Makete kwa Mwakipande, kwa watoto wake wa Mwakipande. Wakasema wana viungo vya albino wanaviuza. Walipofika kwa sababu na mganga maarufu kwa mkoa, ilikuwa mkoa wa Iringa wakati ule. Kwa mkoa wa Iringa mganga maarufu ni Dr. Mwandulami. Wale waligeuza wakaja sema kwa hiyo ni swala kubwa mno, nenda kwa Dr. Walikuja hapa. Walipofika hapa nieleza sababu tuna biashara ya viungo, nikaambia biashara hiyo ndio inatakiwa hapa. Kuna watu wa kutoka Dodoma, wa kutoka nani, wa kutoka Mwanza wanafuata hivyo kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo nafikiri hapa wamefika. Sasa msubiri kidogo, mwenzenu wagonjwa wamejaa, nikawaleta hapa ndani hapa, akakaa hapa, nikamwambia msubiri niwasiliane na majamaa wanaochukua mzigo huu, wako Makambako, amepanga guest Makambako na mzigo haujaenea. Mimi nikapiga simu Njombe, nikapiga simu Makambako, wakaja maskari wamevaa kiraia. Wakaja hapa, nikamwambia bwana, wateja wenyewe wanachukua mzigo ndio wao hapa. Wakafanya maongezi yao na bei hapa kwamba kiungo kimoja kimguu kutoka kwenye goti kwenda chini shilingi 400,000. Wakafanya biashara wakamaliza, jioni wakaondoka nao pale, nikawapa na gari wasindikize manini Makambako. Wakasema mtu hatujamuua tayari tumeshamfunga yuko polini, kwa hiyo naenda sasa kumshughulikia sasa, ili sasa tulete viungo tulete, tukiua vitaharibika. Nikasema sawa sawa, nikawapa na gari. Akasema naomba advance kidogo, nikawapa 300,000. Kufika Makambako akaingiza polisi pale. Asubuhi nimekwenda pale, maaskari wako kwa tikiti sasa waeleze yuko wapi mtu. Nikamwambia mnakosea, niachieni mimi. Nikamwambia ndugu zangu, sasa hivi mkitaka usalama wenu muwe salama, vifaa vile mlivyoandaa kwa ajili ya kumulia yule mtu vionekane havina damu, muonyeshe vilivyo vyote, halafu mkatuonyeshe na mtu akiwa mzima. Mimi nimeshaongea ndani huko kila kitu, akishaonekana mzima basi kesi hamna nyinyi, mnaachiliwa mnaondoka zenu. Basi tukaondoka nao, tukaenda tukachukua watu Mbarali, maskari Mbarali, tukaingia sehemu za Ilongo huko, tukaenda tukaonyesha yule mtu, anasema mtu huyu hapa na vyombo tulivyoandaa hivi hapa. Tukakuta jamaa amekauka pale, ana njaa na karibu ana wiki tatu yuko pale poleni. Tukamchukua. Nimekaa naye miaka mitatu hapa. Tulifanywa sherehe Iringa. Sherehe ifanyika Iringa. Nikasema sasa ndugu zangu, tukaanza tukarusha kwa vyombo vya habari. Nikaambia waganga wote kwa sasa, yoyote atakaye mzuru albino kwamba ndio kiungo kinachoweza kusapoti kwenye vyeo, kwenye biashara, sisi waganga wote sasa tumeshageuka, tunanyoka na nyinyi.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.